Niambia hizi ni stress gani tena? Tena mtoto.
Twende.
Toka twende.
Toka twende uniambie mahali mtoto yako. Mimi
Muende huko nyumbani.
Huyu msichana surely ni nini?
shida yako ni nini wewe? Unataka tukwambie aje? Mara babangu, mara Anthony, mara mimi. Kwani unaweza tosheka na wanaume?
Siwezi.
Kwani unataka kuolewa na wanaume wangapi? Juu sasa.
Ati?
Twende.
Twende, twende mtoto. Si unataka mtoto? Twende.
Ah, twende. We don't have to waste time.
Mimi niko ready, tunaweza endea. Mimi niko ready tuende mtoto wangu.
Na unakuja kujificha huku ukisema ati unaitwa Karo.
Eh. Kwani huku ni kwako na kwako maacha huko.
So, mi nimekuita hapa kwa sababu I also want to hear the side of your story and I want to know hizi vitu zinafanyika juu you're the cause na pia uko involved. Nataka kujua ilianzaje inafikia you even dating your father in law, pia uko kwa kesi yenye mother in law pia ako involved, tena tumekupata kwa mwanaume mwingine, mtoto ajulikani kwenye yako. So what's up? Hebu tuambie ni nini shida ni gani, Yvonne?
Kutafuta pesa tu.
Unatafuta pesa na, okay, kwa wanaume wote watatu na bado unawadanganya, bado ni pesa. Even your husband 6 years, unawezaje kaa na mtu kwa marriage 6 years and you've been lying to them and unasema ni pesa? Okay, try to make me understand. Juu si mimi peke yangu, even fans pale, hata uko na any good reason yenye unaweza tupatia utuambie that's why I'm doing whatever I've been doing.
Hakuna reason but unajua msichana anataka pesa. Na ukipata mtu amezubazuba unapita na yeye.
Okay, aha. Nani amezubaa sasa kati yao watatu wenye tumepata? Juu sahii tumekupata kwa mwingine unamdanganya unaitwa Karo. Uko na nguvu msichana.
Ah, no. Si nguvu, ni biashara.
Okay, make me understand.
Kama unataka pesa, huna kazi, bwana hana pesa. Sisemi hana, ako nazo but si enough.
For you. And why have you been with him if he's not even providing or taking care of you people?
Eh, juu ya mtoto tu.
Unapenda huyu jamaa ama ushaimpenda?
Eh, sana.
Then
Then nini sasa? Si nimekwambia ukipata mtu anazubaa unapita na yeye. Si mtu hivi hivi, mtu ako na do.
kwenye tumekupata juu huyo jamaa pia si eti ako na pesa.
Huko sikuwa juu ya do.
Uko huko juu ya
Nilikuwa nataka place ya kukaa.
kujificha. Ni kujificha 'cause okay, kukaa wapi na uko na nyumba?
Sijajificha, nilikuwa nakaa. Hatuwezi kaa place moja na Zack.
Aya, uko na kwenu.
Singeenda nyumbani.
So uko na huyu msee amesema mmedate for 3 months. Is it true?
Eh.
Hadi ukamdanganya. Sababu ya kumdanganya ni gani?
Juu sikuwa nampenda.
Ndio maana ulimdanganya. Unajua hivi ndio homicides inaitwa aje?
Mm.
Hii wanawake unapata mwanamke ameuliwa mahali. Hmm? Are you not even scared? Are you not even afraid that something might happen? Kwanza nikuulize, mbona ukuenda nyumbani watu wakienda kukesi?
Hapana, sikuwa nataka story mingi.
Make me understand. Do you have any side of your story?
Sasa nitasema aje? Hakuna reason, hakuna valid reason. Ni kujipata tu. Unajipata tu.
'Cause mimi nashindwa kuelewa, like I really don't understand it. Not unless you make me and other people out there understand. 'Cause huwezi fanya kitu bila sababu. The same case, mimi nikikuja hapa kushoot this video, si shoot bila sababu. I have a reason. So there might be something behind that of which you've been quiet the whole time. So maybe kuna something yenye may happen ama something that is happening. I would also want to kujua ni nini inaendelea.
Unajua? Sijui niseme aje lakini huyo mzee, huyo baba, si father in law. Father in law ndo alikuwa anataka tu sacrifice bibi yake.
Msacrifice.
Bibi, okay, si hatukumsacrifice. Whatever happened, ilikuwa idea yake.
How?
I don't know, labda ni mashida za kwao ama ni nini.
Alikuanzia aje ndo akuja kuambia hivyo? Juu haiwezi kosa, kuwezi kosa, don't hide.
Eh, nijua alikuwa anataka tukue pamoja lakini unajua hatuwezi kuwa pamoja na ako na bibi. So lazima mtu mmoja, I mean, bibi yake angeondoka.
Angeondoka.
Ilibidi sasa tumefanya hivyo. But si ati okay, najua ni vibaya lakini sasa where money is involved lazima kunakuwa na such shady things.
That's someone's life.
Yeah.
How, ebu tuiweke in a way that what if it was your mother?
Well, najua tulikosea.
Now this is a police case, by the way. Well, nyi mlienda hospitali, you faked the papers, akasemekana ati amekufa juu ya stroke, of which that's not what happened.
Si mimi, ni bwana yake. Unajua mi sina pesa ya kuambia daktari afanye ABCD na najua what happened.
But si pia wewe uko involved.
So hiyo
Lakini unajua pia wewe uko involved.
yeah, but unajua bwana ndo alikuwa willing kufanya hivyo.
Ndio akuoe wewe ama ako willing juu ya nini?
Yeah, kitu kama hiyo.
Na wewe ulikuwa unataka kuolewa?
Mi nilikuwa nataka pesa, sitaki ndoa.
So kumaanisha hata kwa bwana yako hutaki ndoa, unataka pesa.
No, hapo nilikuwa serious. Hapo nilikuwa serious. Unaona tuko hadi na mtoi. Lakini on the other hand, baba yake hapana. Baba yake hapana.
Mtoto wako ako wapi sahi?
Ako ushago.
Ushago kwenye tumepiga simu inasemekana yuko huko ama ushago ingine.
Si kwao, kwetu. Kuna sister yangu.
Mbona unakataza babake aone mtoto?
Sijamkataza lakini unajua lazima mambo zikuwe zimesettle down. Hatutaki ati ya mtoto ya hatutaki kuumiza mtoto. Kwanza apate akae nyumbani tukisha make peace ama venye tu tuta decide.
Making peace and yet ukiambiwa muongee you don't want. Saa hizi
Hapana, tutaongea na yeye. Unajua ni venye anasema itakuwa police case. Sasa tunaenda kuongelea nini kwa polisi? Si ni mambo ya familia.
unajua hata kama ni mambo ya familia, saa hii nimekwambia akienda ripoti everything that you guys have been doing itajitokeza tu. Unajua ni hasira ako nazo.
Najua kuna hasira.
Na instead ya wewe uende umcool down, umuongee na yeye, umsikize.
Ndio nasema but before tumefika kwa polisi tutakuwa tushaongea.
Saa hii unajua penye yako. Juu ametoka na hasira ameenda, unajua penye yako?
Sijui kwenye yako hashiki simu zangu.
Exactly, you should be asking yourself that. Okay, muli sacrifice ama mulitoaje kafara huyo mama ama alikufaje? How?
Hatukumsacrifice, sio si kumsacrifice.
Okay, aliendaje?
Unajua sasa hizo ni mambo zenye yeye alifanya. Najua alifanya juu yangu lakini si mimi nilifanya. So hiyo part maybe sasa, lakini si sacrifice venye mnasema. Unajua kusacrifice mtu inamaanisha nini?
Sijui, labda tuambie
Kusacrifice mtu ni nitamtu, hapana, hiyo si kumsacrifice.
what happened. 'Cause pia nimeona amepiga simu, amejaribu kupiga simu. Ni nini mliambiana haswa na huyo mwanaume juu anapiga simu?
Sijaongea na yeye by the way, sijaongea na yeye kutoka hiyo day.
Sisi ametupigia simu akiuliza kama tumeongea na wewe.
Sasa sijui mmeambiana aje. Mi sijaongea na yeye.
Is there anything that you've done in that family yenye inafanya utafutwe?
Hatujaongea na yeye si.
I don't know what is happening between you because amejaribu kuni reach kwa simu, amejaribu kupigia nani simu, anaitwa nani huyo bwanako?
Mzaka.
Zakaria Abdalla ama anaitwa sijui nani, amejaribu kumpigia simu. You people, there is something that you're hiding yenye hutaki kusema.
Hakuna kitu ingine by the way.
Hebu niulize sahii ukienda ushikwe, mtoto wako atabaki na nani? Are you not even remorseful?
Na ndio nasema before tumefika hapo tutakuwa tushaongea.
Okay, umeita bwanako akuje muongee akakataa?
Hashiki simu zangu, najua sahii amekasirika lakini nitampigia baadaye.
Hey, kesi yako ni ngumu kuelewa. Kesi yako ni it's really hard to understand. Alafu unaenda unajificha kwa mwanaume mwingine, mumedate na yeye 3 years, anakuita Karo, sijui ni Karo, anakuita sijui Karo, anasema alikuwa anakulipia nyumba. Msichana uko na nguvu, uko na nguvu jamani. Handling three men at the same time na upatikani. Ama ulikuwa unajua tutakujaji huko? You didn't know.
Hiyo kazi ya Zachary si venye inampeanga pesa hivyo venye anasema. Hata yeye anajua huwa tuna struggle, ni venye hataki kusema. Lazima ningetafuta options zingine. Isiteseke, yeye asiteseke, mtoto asiteseke.
Ukiwa tu kwa marriage.
By the way, kama si mtoi hata asingefanya hii mambo yote juu. Unajua kama hakuna mtoto huwezi una mambo mingi, ni mimi tu either kukula, kuvaa yeye.
Lakini sasa juu ya mtoto nini nini kukaa huku, lazima tutafute kitu ya kutusustain.
Okay, ulimwambia it's not enough, akasema hawezi saidia zaidi ya hapo.
Unajua kusema si kufanya. Atasema, lakini sasa ikifika ni mwezi wa miaka 4, miaka 5 na mko tu kwenye tu mlianzia, hapana. Lazima utafute option nyingine.
Na nani alianza mwingine kati ya wewe na father in law?
Hiyo ni story ndefu, unajua tunaendanga nyumbani, tunaenda.
Hiyo ndo tunataka kusikia. That's what I want to hear from you. Nimekwambia give a side of your story.
By the way, hii si ati ni venye nilikuwa willing kuenda kwa father in law. Sikuwa willing, but mimi nitasema tena, ukipata tu mtu amekaa vibaya unapita na yeye. Hata probably labda kuna wasichana wengine tu wanafanyanga hivyo juu yeye ako na pesa, yeye ako na pesa. Na if chenye nahitaji ni pesa na naona mtu ako hapo na ako na do, mimi kama msichana nitafanya aje? Na nataka pesa.
So you'd rather sleep with the same person mwenye ni mzazi wa bwana yako, we bora tuko sawa.
Si bora niko sawa, so long as nitapata kakitu. Lakini utamuongelesha, asinipeleke kwa polisi.
Mbona nimuongeleshe?
Okay, nitamuongelesha nikimshika na simu juu hashiki simu zangu.
We mbona unataka usipeleke kwa polisi na unajua umefanya vitu mbaya?
Najua nimefanya vitu mbaya, lakini si kwanza tutaongea. Juu sasa kama for example sasa nikienda kwa polisi, mtoto atapeleka wapi? Utasikia anataka kuendea mtoto.
Wewe ukifanya vitu zenye unafanya huko unafikiria kuhusu mtoto wako.
Nilikuwa namfikiria na nilifanya hivyo juu yake.
Na hukufikiria aside from what you're doing ati ana benefit, kuna another side of the bad side ama kuna any positive ama negative side of whatever you're doing.
Unajua kunayo, lakini sasa hizo unajua ni vitu zinakujanga later. Alafu si kitu inaweza cross your mind ati I think hiyo ndo the last thing ningefikiria. Probably Zachary anaweza fikiria kunipeleka mbele or something. Lakini nitajaribu kumuongelesha. Hata kama nilikosea, najua nilikosea.
Na acha tu nikuulize, ndo hiyo kitu mlitumia kupatia huyo madam juu mlikuwa mnamwekea kwa chakula, ilikuwa ina how was it affecting her?
Unajua mimi sikuwa huko kwa madhe. Hiyo ni story sasa ya hiyo labda tuulize mzae, lakini najua ni eti alikuwa anaekewa kwa either chakula ama kitu ya kukunywa.
You already know, si eti haujui, unajua.
Hapo ndo alikuwa anaekewa, lakini hakuwa akufe like instant. Ilikuwa ina take time.
Ilikuwa ina take time. Ndo sasa akuje akuoe
Hiyo story ya kuoana hatunge okay, sijui what the future ilikuwa imetuplania, but yeye alikuwa na plans za ndoa, lakini unajua mimi sikuwa hapo. At least najua nilikuwa hapo juu ya pesa, si juu ya mapenzi.
kwa huyo mzee. How about this guy, the other person mwenye tumekutoa kwake?
Hapana, hapo nilikuwa kujishikilia, si mnajua hii mambo.
Si mimi sijui, mimi sijui, mimi si wewe, nitajuaje?
Sasa huyo jamaa by the way sijaienda kwake, leo ndo ilikuwa siku ya kwanza. Si leo, juzi. Nilimeenda kwa juzi na ni juu sikuwa nataka kukaa nyumbani. Sikuwa nataka kukaa karibu na Zack. Ikabidi niende hapo. But sikuwa hapo nikae. Nilikuwa at least nikuwe nisha reform, nijue what to do next.
Na this guy mmedate naye for 3 months.
Nijue kama ni kurudi nyumbani. Ah, hatujakuwa tukidate venye anasema.
Unajua wewe unapeana side of the story yenye sisi hatujasikia, but there is something behind.
Lakini unajua yeye, si unaona yeye venye alisema 3 months. 3 months, ah, hapana. But then unajua watu ni different. Unajua labda yeye alikuwa huko na mimi si huko huko. Labda yeye anafikiria tuna date na you just there for fun.
Huwezi sema you cannot be there for fun. You're not normal then. You cannot be there for fun. Three men at the same consecutive time, three men.
Hey, unaweza kuwa hapo for fun ama peace of mind ama pesa.
Kuna huyu bibi yake anakufa na huwezi sema na ni father in law. Uko na bwana yako ati simply because he has his weaknesses you can no longer stay there. Then we have this
Si ati I can no longer stay there. Si mlitupata na yeye, si I was there.
right now, where are you? Si ulikuwa umepotea na ukaenda hadi na mtoto?
Saa hii unajua ni venye mambo ziko. Saa hii ni venye mambo iko, lakini si ati
Mambo yako ni ngumu kuelewa, like to be honest, it's really really hard to understand. Really hard to understand.
ni situation. Probably najua na maybe okay, sitaki kusema kuna mtu anaweza fanya hivyo, lakini situation, unajipata tu kwa situation kama hiyo.
Bado haikugive enough nini ya kufanya venye umefanya, haikupei enough reason ya kufanya venye wewe umefanya, haikupei enough reason ya hata mtu akichoka na ndoa anasemanga, unasema unaenda unaambia bwana yako it's no longer working, na simply because you're not well off venye mimi nataka, how about we separate, tukue tuna co-parent.
Sikuwa nataka. Siwezi taka kulea mtoto bila baba. Unajua mimi nimegrow bila baba, najua venye ni ngumu. Siwezi taka. Sikuwa nataka.
So we unataka wako au ukutaki wako alelewe bila baba, but things, vitu zenye unafanya zitakulead to yeye hata kulelewa bila mama. Wacha baba bila mama. You did not even think about that.
Sitaki mama, sitaki zifike hapo. Before zifike hapo tutakuwa tumehove. Not unless
Not unless we decide to take this information that we have to the police station. Because your husband is ready for that. Is there anyone else mwenye mko involved na yeye tunafaa kujua?
hakuna.
He, ni ngumu.